Kwani mama alikuwa ameweka vitu wapi? Maana dadi hata ajui mahali mama anaweka. Sasa ananiache ni kwa nyumba, sijui kila kitu. Ah. Sasa alikuwa anaweka wapi? Nani?
Bila mwanangu.
Yes, dad.
Inua nyuma. Habari ya siku?
Nzuri.
Mbona unaniambia nzuri na una furaha? Sasa mbona nyumba umeweka vitu hivyo hujapanga panga hii nyumba? Hebu ona venye inakaa.
Hiyo ni kazi ya mama. Kwani mama ulimpeleka wapi?
Ah. Hebu ona inakaa mararuraru. Sasa hii ni tabia gani? Sasa mgeni akikuja itakuwa aje?
Wewe na wageni wako mtalala kwa chumba ya kuku. Tu shida mkinisumbua.
Na mimi sijui unalia juu ya nini. Unalia juu ya nini?
Sitaki kuulizwa maswali.
Mimi mzazi wako unaniuliza hivyo mtoto wangu Lila.
Sikupenda kwangu ni kukasirika. Ah, si uniache dad.
Sasa nikuache aje na wewe ni mtoto wangu.
Hebu shinda kunisumbua mimi.
Najua nimechoka sana juu ya kazi na wewe unaendelea kunipa stress hapa, unalia juu ya nini?
Twende ukaoge.
Wewe sijui nani amekufunza kuongea hivyo venye unataka. Nani amekufunza hivyo?
Ni wewe.
Ni mimi aje?
Ni wewe.
Unalialia aje hapa?
Hebu shinda kunisumbua.
Hebu nielezee nini imeendelea.
Ah? Ah, wewe niache.
Ah, si unielezee mtoto wangu.
Ah, niache.
Nielezee nini imeendelea. Unalia juu ya nini?
Hivi, dad nikuulize.
Niulize.
Kutoka nizaliwe nimekuwa na single parent.
Wa? Unajua hiyo swali nayo ni ngumu. Hiyo kuijibu nayo ni ngumu haki mtoto wangu.
Ni ngumu kiaje? Ila wewe ulikuwa babangu kutoka nikiwa utotoni wangu.
Ah.
Lakini sasa imefikia wakati nimeanza kupewa mataarifa na wenzangu huko nje.
Eh.
Mamangu alifariki nikiwa mtoto mdogo. Na wewe hujawahi niambia.
Ah.
Sasa mbona hujawahi niambia?
Mbona wakaanza kukuambia hayo? Ah.
So ina maana ndio maana ulikuwa unanificha ficha kila kitu.
Mimi sikukuficha mtoto wangu. Ni mipango ya Mungu achukue mtoto mamako.
Na mbona hujawahi niambia?
Ay, mwanangu.
Mbona hujawahi niambia hiyo kitu?
Mwanangu, hiyo ni swali tete sana. Huwezi jua, ni mipango ya Mungu. Lakini nyamaza, tutuliza moyo.
Acha nikuulize. Sasa mbona alichukua mama? Mbona wewe kuchukua?
Ah.
Sio najua kila siku nikuja na pombe zako hapa. Ushinda kunisumbua kila wakati. Mbona alichukua mama mtoto, mama akaniacha hivyo mimi? Mbona kwa nini?
Unajua unataka mbona unataka pia mimi nianze kulia? Hii inakuanga ni mipango ya Mungu. Anachukua hata tajiri anaacha maskini.
Mbona hukulia wakati alifariki?
Nani?
Mama
Nilikuwa nalilia moyoni.
au kulia, niliambiwa au kulia, hata niliambiwa huku kuhudhuria kwenye mazishi.
Ila siku anataka
Ushinda kunisumbua.
nilipiga mtoto. Unajua hiyo enzi ulikuwa mtoto mdogo, au unafahamu haya mambo.
Aje.
Ulikuwa mtoto.
Sasa nayafahamu basi, mimi si mtoto.
Lakini hiyo time ulikuwa mtoto, lakini nyamaza. Nyamaza mtoto wangu. Acha kulia, unalilia nini? Unajua ukilia unanifanya nianze kulia. Wewe acha kufanya hivyo. Unataka pia mimi nilie? Wewe tuliza moyo, hayo sitaki nilie wewe. Sasa kila saa nikitoka kazini na kupata hapo ukilia. Sasa eh.
Lakini dad, tutaishi mpaka lini? Kila wakati kazi ni zangu za ndani.
Ai. Nyumba ni hiyo hujapiga, umeacha vitu hapo. Kazi yako ni kulia kila mara.
Sasa nisilie aje?
Ai, usinifanye pia mimi nilie wewe. Ai.
Leo napata maid, natafutiwa maid na dada. Aliniambia ni leo. Fanya kazi. Aje akimkosa, utafanya nini? Hizi kazi ni mingi. Na wanawake wanakuanga na mambo. Hii kazi wanawake wanafanya kila siku. Ni nani?
Yeah, good afternoon, my son.
Ah, dada, dada. Karibu nyumba.
I hope siku yako imekuwa nzuri.
Ah, imekuwa nzuri sana.
Kabisa.
Je, yako imekuwaje?
Wow. Yangu imekuwa salama ila ni kazi imekuwa mingi.
Ni kazi mingi?
Kazi imekuwa mingi sana.
Ah, pole dada, haina shida.
Haujaandaa kitu leo?
Ai, dad.
Ha?
Niandae nini leo?
Ungeandaa kitu, najua huko job hakunanga chakula.
Ah, dad, si
Kwanza nahisi njaa sana.
sana.
Eh, kabisa.
Ungekula soko.
Najua nowadays pesa ziko na shida kupatikana.
Sasa umetoka kazi ni una pesa.
Lakini leo niko na good news.
Eh. Alafu dad, nikuulize, si uliniambia leo, songa vizuri, kaa vizuri.
Ha, uliza. Sawa, sawa, nimesikia my son.
Si uliniambia leo ndio tutapata yule mgeni wako.
Eh. Ile mgeni wangu.
Uliniambia tutapata maid, utaniletea mfanyakazi wa nyumba.
Oh, niliongea na yeye kwa simu, tukaongea, akaniambia kuna pahali ako busy.
Aje?
Yaani
Akwambia kwa kazi ingine ama?
aliniambia ako kazi ingine, lakini huko kwao ni kama kulikuwa na kasherehe.
Eh.
Ndio maana hakuwa afike saa hii.
Unataka mtu wa sherehe hapa na una pesa. He, atakuibia.
Pesa hazina shida. Nakuanga na pesa mtoto wangu. Hizi zote ziko na pesa haki.
Uko na pesa? Eh.
Eh, usijali.
Eh. Wa?
Saa akaniambia majioni atakuja.
Eh. Eh.
Unaona masaa ni kama yameenda sana, sijui ameshikana ama.
Ah. Kama nikwambia atakuja usijali. Tu wait for just 10 minutes alafu kama atakuja utampigia simu.
Oh, lakini sasa wewe utakuwa na wakati njema.
Eh?
Unajua atakuwa akikusaidia kila kitu chote.
By the way, sasa unajua mi kila wakati nimekuwa tu naamka asubuhi hata sikunywi chai.
Eh. Oh, lakini ni venye nimeona ulikuwa umeteseka mwanangu.
Ah, sana.
Wow, hizi kazi
Kumbe akina mama huwa wanashika part kubwa hivyo katika maisha ya watu.
by the way, unajua unaona ni kama ni kazi rahisi, lakini ni kazi kubwa.
By the way, eh.
Wow. Unajua ile siku mamako aliaga dunia, ah, hiyo kazi nilisikia ikiwa ngumu.
Wewe ulijaribu?
Nilijaribu sana.
Na mbona kutoka nikuwe na akili timamu, mbona wewe haujawahi fanya kazi kwa hii nyumba?
Eh, unajua
Wewe baba ni mzembe.
hapana, mimi si wache nikueleze my son.
Eh, dad ni mzembe sana. Eh.
Si ati mimi ni mzembe, ni venye nakuanga na kazi mingi. Yaani naamka saa 10, naenda kazi, nakuja saa 5, saa 3 saa zingine.
Eh. Sasa angalia, umetoka kazi, sasa hii tu unaingia tu online, hata ufanyi kazi.
Eh, eh,
Unasema unaishi manjaa zako hapa, alafu uende kupika.
eh.
Nani tena kupika?
Mi siingii online.
Mhm.
Hapa ni connection za kazi, naendelea kuconnect pali tunaenda kesho.
Eh. So kuna kesho unaenda mahali fulani.
Eh. Mm.
Eh.
Naweza pigia huyu mtu ambaye tunataka kumwajiri kazi.
Hapana, si ungoje kidogo utampigia.
Eh.
Si wait tu bado.
Oh, kwa hivyo nimpigie baadaye.
Baadaye. Sasa ndio Akikuja, Beza akikuja atakuwa analala wapi?
Sawa.
Unajua umejenga nyumba kidogo na pale ile next room ni yangu.
Lakini
Wewe kwako ni yako. Atakuwa analala kama nitakuwa nalala na yeye.
unajua hii mama venye naona, yeye siwezi ruhusu mulale pamoja.
Ehe. Eti eh. Ingia. Umetoka bafu?
Eh, naona masaa hapa yanakimbia sana.
Eh.
Sijui nitafanyaje. Najua masaa ya kazi imeshafika.
Ah, wewe kazini. Eh.
Na sijui nitaenda na nini leo.
Tununue ndege.
Ndege.
Eh, ama ununue tukutuku ama
Sana nikiitisha kura watu wanipigie nipate pesa ninunue gari ya watake.
hawezi pigiwa mtu wa pombe hawezi pigiwa.
Hadi sijuangi ni kwa nini watu wanakuanga na chuki hivyo.
Okay, nishaonyesha mfanyikazi Nora kwa nyumba yake.
Ah.
Eh, na sijui umemwambia kila kazi yake.
Oh.
Unamuonyesha kazi yake.
And I thought so ameshaanza kazi yake.
Eh.
Okay.
Okay, anajipanga huko ndani saa hii.
Ako huko ndani.
Eh, kwake anajipanga.
Lakini huyo msichana namuamini sana. Anajua kupiga, anajua kufanya kazi ile sana.
Eh. Okay, daddy wewe jipange.
Yaani yeye ni mchangamfu.
Eh. Okay, wewe daddy.
Eh.
Sitaenda kazi ama unataka kusindikishwa na mimi?
Mbona unataka kuniharakisha hivyo na sijamaliza?
Eh. Si eti na kuharakisha.
Sijamaliza kujipanga. Eh.
Eh. Penye unafurahia kama uko hapa.
Mbona?
Ukiwa hapa ma stress.
Unafaa kufurahia ukiwa na mzazi wako.
Eh.
Eh.
Lakini ninafurahi ukiwa wewe, lakini si eti ukiwa hapa.
Hapa kuna kitu nimeacha kweli.
Hujaacha kitu gani? Mbona unabeba kama mafuta?
Acha nikunywe hii chai nimalize.
Eh.
Sawa, wacha nikimbie hivyo.
Eh. Nikusindikishe?
Eh, sawa, niende kazi.
Eh.
Nisichelewe.
Eh.
Sasa mtoto wangu, acha niende kazi.
Eh.
Oh, Nora.
Ah, Nora.
Good morning.
Eh, na amependeza.
Sawa, wacha niende kazi.
Oh, Nora. Anza kazi mara moja. Niko ndani.
Sawa. Nimekimbia kazi.
Okay, hata nisindikishe ndani.
Sawa.
Okay.
Na nani?
Mimi
Karibu ndani.
kazi nzuri. Kila kitu umepanga. Eh, kazi iko aje?
Si mbaya vile.
Eh. Naendelea? Okay, endelea.
Kuna kitu kingine unahitaji kufanya?
Eh?
Kuna kitu kingine unahitaji kufanya?
Nini?
Kuna kazi ingine?
Eh, iko kazi. Tupanguze television kidogo hivi huku.
Mimi nishapunguza huko.
Ah, si kuna dust. Eh, fanya kazi. Umemaliza? Hebu nisaidie wewe kupumzika tu kidogo hivi.
Lakini hiyo ni kazi yangu mimi.
Najua lakini elewa tu mapumziko yatakusaidia. Umechoka?
Sijachoka bado.
Bado?
Nitafanya.
Lakini ningependa sana nikusaidie.
Hapana, acha.
Kwa nini?
Haina haja.
Ah, sawa basi.
Acha tu kidogo. Nakuja saa hii, sawa, maliza kazi.
Sawa.
Okay.
Kwaheri.
Okay, sawa. Nora, wafanya kazi mzuri.
Ah, usharudi?
Mimi nisharudi.
Nani? Ah, baba. Karibu ndani.
Ya, habari ya siku.
Njema.
Uchovu unayo. Ya mtoto wangu.
Eh.
How was your day?
Fine dad.
Saa siku imekuwaje?
Imekuwa mzuri labda yako.
Nora, nisaidie na maji.
Naam baba.
Pia mimi maji.
Ah, kwani kila kitu nikitaka na wewe unataka?
Si wewe ni babangu.
Hiyo ni tabia mbovu.
Si mbaya, si nzuri.
Wamechoka nayo. Najua nowadays kuna kazi mingi. We, hii mambo achana nayo.
Okay, niambie.
Hii nowadays ile kazi ni kama imeongezeka na waongezi watu wa kazi. Unapata kazi ni mingi. Sasa hizi venye na Nora, harakisha kukuja hapa.
Abe boss. Naja.
Sasa nilikuajiria kazi gani? Yaani nafika hapa na shindwa, kwani nyumba imekuwa aje?
Samahani, nilikuwa napanguza na huko nje.
Ah, ungeanzia hapa. Sasa tukikuwa na wageni itakuwa aje?
Samahani sana.
Ah, hebu panga panga hizi, nataka kulala hapa kwa hii kiti. Na unisaidie na maji ya kunywa.
Asante.
Umeandaa kitu leo?
Bado sijafika.
Na hii tabia nisiikute hapa tena.
Samahani.
Mkoaje? Mwa dadi, mnateta? Mkoaje?
Mumenikasirisha sana. Yaani venye niliacha nyumba kutoka jana nimepata hivyo.
Lakini si kazi ya Nora, lakini Nora alikuwa busy.
Busy kiaje?
Amezunguka nje.
Na nilimwambia kazi yake. Yaani nikipatiana mamlaka wewe unaanza kuharibu mamlaka yangu. Sasa umekuwa aje?
Eh. Ah, si hivyo.
Mm.
Eh, dad, acha nikwambie.
Nieleze mwanangu. Ah.
Nora amefanya kazi mingi.
Mm.
Angalia nyumba yenyewe imeoshwa.
Mm.
Kila kitu iko sawa, deki iko fit, iko fiti.
Lakini mbona vitu mnapanga panga hivyo? Yaani vitabu zinafaa kuwa hapa chini, hamwezi weka. Sasa hii ni tabia gani?
Si mwache Nora anachukua. Mwache.
Wacha nimsaidie leo.
Okay. Eh.
Sasa hiyo ni tabia gani?
Oh. Okay, simwambie ni huyu.
We Nora,
Eh.
Abe.
mbona umeanza kushindwa na kazi yako?
Nilikuwa nafua huko nje samahani.
Na huwa nakuamini sana, sana kabisa.
Nilikuwa nafua.
Ulikuwa unafua sana, niko na good news.
Naam.
Mbona hata huwezi smile? Niko na good news.
Mimi sina furaha cause unatetesha Nora na mimi sipendi. Kwa nini kama ulikuwa unamuita kwa hii nyumba, uanze kumtetesha?
Mm.
Mbona ulikuwa unamuita?
Mimi nilikuwa namuitia kazi hapa nyumbani. Sasa nikipata vitu zimewekwa hivyo hivyo ovyo ovyo, si ni lazima nitete.
Si ujue ni ukweli lakini ni kama alisahau.
Oh, nikusahau.
Cause kama ingekuwa kupenda kwake, hii nyumba ingekuwa imepangwa hivyo na ingekuwa imepigwa deki, kila kitu iko fiti.
Eh.
Si unaona?
Sawa, Nora, pole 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 pole.
Eh.
Asante.
Eh.
Nilikuwa nakwambia niko na good news.
Ah, gani hizo?
Unajua nimekaa sana nikiwa na upweke. Yaani bibi yako aliaga dunia kitambo.
Eh.
Na sasa nimekuwa hivyo nikikua kwa likizo, nikapatana na mama mzuri ambaye anaweza kukua mama wako wa pili.
Mamangu, mamangu namjua ni yule yule, mimi sitaki mama mwingine.
Ni wa pili. Sasa unajua hapa ni kwangu.
Na ni mimi huwa natoa kila amri. Sasa wewe huwezi anza kuleta mamlaka yako hapa. Hii nyumba ni yangu. Unajua hivyo? Kwa hivyo lazima kila kitu chochote ambacho nimeamua kufanya lazima ukubali. Ni sawa?
Eti eh?
I am speaking to you, my son. Kila kitu chochote ambacho nimeamua kufanya lazima nifanye, na wewe hutanipangia venye nitafanya.
Dad, siko ubaya, lakini
Kwa hivyo niko na mama mwingine na na mtoto mkubwa.
Mtoto mkubwa.
Eh. Ni kama age mate wako, mko hapo tu kiasi.
Eh.
Eh.
Okay, lakini mi sitangi akuya hapa.
Sasa wewe Mbona unataka wapi?
Cause mimi sitaki hivyo, napenda kukaa peke yangu na kuzuisha niandikia Nora na akawa kama sister yangu. Mi sitaki mtu mwingine. Mi niko sawa, sitaki mama mwingine. Wewe kama ni mama, nenda mkakomboe nyumba kwa nyumba sokoni.
Venye nimekuambia hii nyumba ni yangu. Na huwezi leta mamlaka yako hapa.
Ni sawa.
Lazima ukubali haya.
Kama ni hivyo, basi mimi dad nitaondoka. Mtabaki hapa wewe, huyo bibi yako wa pili, mkae hapa nyinyi wenyewe. Basi tutakaa hapa.
Utakaa hapo ukiwa na nani?
Nanipeleka wapi? Na mimi nishakuwa mtu mzima. Nipeleka wapi?
Sasa unataka kwenda wapi?
Mimi sitaki mama wa pili.
Unajua nimeona umeanza sasa kuleta kiherehere. Utaki aje?
Oh, dad, oh, dad, nimerealize kitu.
Gani?
So wewe ile day ulikuwa una introduce Nora hapa kwa hii nyumba, ulikuwa unataka au ulikuwa unataka mfanyakazi, ulikuwa unamtaka. So kwa sababu umeona saa hii ashaingia box yangu, sasa nataka tuanze kupigana mimi na wewe, uleta bibi wako na mimi nikae na wangu.
Hapana. Hapana.
Hakuna kitu kama hiyo, hakuna.
Hapana, sio hivyo, sio hivyo, sio hivyo, sio hivyo mtoto wangu. Sasa huyo mama akikuja, atakuwa kama mamako. Na huyo mtoto wake akikuja, mkuwe mnakaa kaa sister. Sitaki kusikia mavurugo hapa. Mkae vizuri, ni sawa?
Ah ah.
Nitamleta next time. Na wewe hautanipangia venye nitafanya. Unasikia? Hautanipangia, hii nyumba ni yangu, unasikia wewe?
Ni sawa.
Usinipangie venye nitafanya. Sawa?
Ni sawa dad.
Kazi yako hapa ya kujisikia gani wewe ni mwanaume hapa kwa hii nyumba. Hujui wewe ni mtoto wangu. Nenda ukalilie huko nje. Inuka. Nenda kabisa. Tabia mbovu. Kwenda. Yaani wewe unataka kunipandisha hasira. Siende huko.
Nani?
Ni mimi. Nora. Umeshindaje?
Vizuri.
Dad. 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 Sikae vizuri dad.
Nani hiyo ananisumbua?
Dad, mimi nimeona ile kitu ulikuwa unaniuliza, sijui leta bibi ya pili akisema mamangu nimekubali. Nora, nisaidie na maji ya kunywa.
Abe.
Nimeona iko sawa. Uende umlete na kila kitu itakuwa sawa.
Unajua wewe unakuanga mtoto ambaye ako na maarifa sana.
Sijui kama umemwambia Nora.
Nora, Nora nitamwambia tu.
Umemwambia kitu?
Unajua wewe nakupenda sana. Unakuanga na maarifa yani. Yaani unakuanga na maplans. Wewe umeamua utakaa bila mama. Ukaamua kuja kuniambia unataka mama. Hiyo ni sawa. Wacha nijulishe Nora ili ajue, asikae asione watu hapa na wajui. Si ni sawa?
Okay. Nora,
Abe.
Acha nimwambie.
Hapa sit.
Ya Nora. Habari ya siku?
Njema.
Mimi niko salama. Nilikuwa nataka kuambia Ezul tutakuwa na wageni. Wow. Hey, yule ni manzi yake na sina bibi. Sasa hapa nitafanyaje? Leo lazima nimchote huyo, sitamwacha. Hiyo sitamwacha yake, lazima nimchote. Ya hii mambo. Waje.
Niko poa.
Unaweza keti chini. Wala nikuulize. Yaani mama yako alikuwa mwombaji aje? Hadi aliomba Mungu akambariki na mtoto mzuri, yaani Malkia. Haki poa. Unaitwa
Naitwa Leila.
Leila. Wazi kuna jina zuri bwana.
Sawa.
Mimi naitwa babake Lila. Kuna mtoto mmoja, nilikuwa na mama na mipango ya Mungu haibadilishi. Saa mama akaaga dunia. Na nilikuwa natafuta bibi.
Pole sana.
So ndo maana nilikuwa nataka kuulizia kama naweza kuwa bibi wangu.
Sawa, naweza kuwa bibi yako, lakini bado niko na mtoto mmoja. Na ni mkubwa eh.
Kwa mtoto mmoja. Hata hiyo ni shida kidogo sana, hiyo tunaweza suluhu, haina shida.
Lakini mimi nataka ukuwe bibi yangu aje. Uko poa. Wallahi.
No.
Wallahi, wewe uko poa. Unajua hata ni kama wewe ni maua. Unajua umeni attract nikapata nimesha kuongelesha aje.
Mm.
Uko poa. Sawa. So nilikuwa na huyo mtoto wangu anaitwa Lilaka.
Mm.
Siku moja nitakutembeza huko nyumbani uone venye kuko. Si ni sawa?
Mm.
Yeah, hello. Kwaje my sweet chocolate? Yeah. Najua leo nataka kufanya introduction nyumbani. Eh, sawa. Mm. Eh, angalia majioni jioni utokelezee. Sawa. Have a nice day.
Sijui itakuwaje.
Kivipi?
Sasa huyo mke wa pili akileta, wewe unaona itakuwaje? Kazi.
Mimi sioni kwamba kama babako amempenda basi.
Inaweza kuwa na shida cause hiyo si mama yetu kutuzaa, na itakuwa na mashida hivi kwa sababu mimi sielewi itakuwaje.
Lakini si ana mtoto.
Eh, hapana.
Sasa inaonekana pia ni baba mzuri sana anaweza.
Oh. So ngoje tu. Ngoje tu. Okay, sawa basi.
Yeah. Hey. Waje. Sawa huyu ndo nani?
Ndio mtoto wangu. Mche.
Sandra, unajua leo nilikuwa nataka nikujulishe huko nyumbani.
Mm.
Unaweza enda?
Nice.
Unaona huku kwangu venye kuko na maua na vitu mingi ya kioza.
Oda, mo oda.
Nilikuwa nakuonyesha hapa kuna vitu mingi. Hii ndo njiko. Saa nyumba ndo hii. Eh. Sijui ama huku kuna watu. Niliacha wakienda sijui wao na vitu wameachacha hivi. Kama wako hapa nyumbani. Niingie huku ndani. Naangalia wameandaa nini. Ya, mwanangu.
Karibu baba.
Habari ya siku.
Njema.
Mwanangu, nilikujulisha nitaleta wageni.
Eh. Ehe.
Wageni ni hawa. Hapo kuna mtu umeshaiona? Huyu ndo sasa nilikuwa nakwambia huyu ni mtoto wangu.
Mm.
Huyu ni mfanyikazi. Anaitwa Nora. Yule ni mtoto wangu anaitwa Lilak. Lilak, unaweza salimia wageni.
Mm. Amjambo. Mko sawa?
Yeah.
Karibu nyumba kwanza ndio tuongee hayo mengi.
Mnaweza you can have a seat.
Mm.
Toka na sasa nilikuwa nakwambia huyu ni mama ambaye nilikuwa nataka akuwe mamako.
Eh. Mhm.
Sasa ndo huyu. Huyu ni mtoto wake anaitwa Sandra.
Mm. Mhm.
I thought introduction iko sawa ama unaona aje? Kama kuna mambo mengine ambayo unataka kujua kuhusu unaweza ulizia, ni sawa?
Mhm. Okay, lakini dad nikuulize, mimi uliponiambia napata mke wa pili, nilidhani ni mwanamke wa nchi na mamangu.
Mm. Eh. Mm.
Sasa ni aje, it's like umeoa your daughter. Cause you ni ukimwangalia huyu ni msichana tu mdogo, na ukimfanya kuwa mke wako basi utakuwa umemharibia maisha yake.
Hapana.
Itakuwaje?
Si mtoto, unajua, yaani hiyo ni venye unaona kwa macho.
Mhm.
Yeye ako na akili timamu.
Si mtoto. Ni mtu mzima, ni venye hajabarikiwa na ile mwili mkubwa. Ni sawa? Huyu ni mtu mzima na unafaa umheshimu. Kila kitu ambacho amekuambia unafaa utimize. Ni sawa? Uoneshe respect kwake.
Okay, lakini mimi dad, mimi siko ready kwa sababu mi ninamuona huyu, mimi siwezi mpea heshima kwa sababu
Mbona? We nilikwambia. Nimeshakwambia hii nyumba ni yangu. Na ni mimi mwenye huwa anatoa mashauri kwa hii nyumba. Sasa nikisema kitu wewe unakubali hata kama iko aje. Wewe ukijifeel kaa wewe ni mwanaume sana, naweza jenga huko nje. Si ni sawa? Kwa hivyo uwaheshimu, uwape heshima. Sawa?
Lakini mimi siwezi.
Huwezi nini?
Kuwapea nitawapea heshima. Lakini kuitwa mamangu hiyo hapana.
Hapana, unafaa umuite mamangu tu.
Na sasa nikuulize, wewe umeenda ukawa mwanamke aliye na mtoto mkubwa kama huyu. Uko sure huyu dada yake huyu atakuita dada?
Hata niita dada, tumeshaelewana kila kitu chochote. Ni wewe uko na mambo tu.
Na sasa Na sasa mbona okay, kimajina wanaitwa akina nani?
Mtoto ashakubali.
Because mimi siwajui kufikia hapo.
Wajui? Nimeshakwambia huyu anaitwa Sandra. Huyo ni mamako wa pili.
Jina yake kamili.
Jina lake?
Neila.
Hapana, ameshakwambia.
Anaitwa Neila. Oh. Hiyo jina ndio linanikumbusha mbali. Lakini ni sawa. Ni sawa tu. Mimi nitakuheshimu kama mamangu lakini si vile. Okay, wewe ni mlezi poa, unanitekea. Naomba wape mbele ya babangu kuwa unanitekea, kila kitu itakuwa sawa. Hapo basi kila kitu itakuwa fiti. Nitakuheshimu. Nitaishi na mtoto wako kama dada yangu hapo. So, naomba tu wape mbele ya babangu kuwa utakuwa mlezi poa kwangu.
Nora, unaweza tusaidia na maji?
Abe.
Nikuulize mwanangu. Ulikuja kufanya kazi ama?
La, hatujakuja kufanya kazi hapa.
Uje.
Lakini mtoto mwenyewe anaheshimu. Mfanyieje mama?
Huyo atatii. Nguo zenyewe atazifua mwenyewe huyo.
Naam, atazifua, ataziosha vyombo tena, kupiga nyumba deki.
Na pia kupika atapika mwenyewe.
Sawa.
Karibu.
Hodi humu.
Karibu.
Karibu.
Mbona leo naona mkiwa mmeboeka hivyo? Shida ni nini watu wangu? Nini?
Kwambia bwanangu.
Shida ni gani? Kwani mbona naona leo mmeboeka hivyo, hamna furaha? Na siku zile zingine mnakuanga na furaha. Shida iko wapi?
Mtoto wako huyo.
Kuna nini?
Hatuheshimu kama.
Kwani amefanya aje? Na nilimwambia hiyo tabia yake iache kabisa. Kwani amewafanyia nini?
Imagine ananizimia TV mimi.
Saa lazima ya nini? Ni yeye anilete hapa.
Anasema hakuna kazi tunafanya huko.
Nora, kuja.
Namba.
Nataka unieleze nini imeendelea hapa.
Kuhusu nini?
Kwani mnadhulumu watu wangu?
La hasha. Hawa watu hawasikizi venye nawaambia. Mimi nawaambia wasonge nipige deki nyumba, wanaendelea kukaa wanaangalia TV yao.
Mbona nasikia wakiniambia hadi mnakuja mnawazimia TV?
Hapana, stima ilikwenda.
Oh, ni stima ilikwenda.
Eh.
Lakini wananiambia hamuheshimu, mko na madharau sana.
Hapana, wao wasikizi. Mimi niliwaambia watoke nipige deki, hawataki kunisikiza.
Mtoto wangu Lila alienda wapi?
Lila kalitoka kitambo hadi leo hajaingia nyumbani.
Hebu enda ukanitafutie huko nje umwambie akuje hapa. Na harakishe.
Sawa. Sawa.
Yaani nikileta watu hapa kazi yao ni kusumbua watu wangu hapa. Hiyo tabia walitoa wapi?
Lakini baba, huyu mwanamko hatuheshimu kama hana heshima.
Hana heshima. Wacha akuje hapa. Hizo zote ataniambia. Lazima anijulishe haya.
Ndio anakuja.
Siwezi kuja na watu hapa na watu wangu wanakuwa wanadhulumiwa. Lilak.
Yes, Dad.
Harakisha hapa. Nisikuite mara ya pili. Harakisha. Kuja hapa. Habari ya siku.
Nzuri.
Unafanyia nini watu wangu?
Oh. Dad, uliponiacha hapa mimi, tumekuwa tunaishi vizuri.
Mnaishi vizuri na nimepata wakiwa wamekasirika, wakiwasha TV, wewe unakuja unazima.
Stima ndio ilienda.
Mbona una respect?
Stima ilienda.
Nilikuambia aje?
Stima ilienda.
Stima ikaenda aje? Unajua hata Nora ameniambia stima ilienda. Mmeamua hivyo?
Si hivyo. Sasa unajua mke wa pili nini kama kuna fitina, kwa sababu mimi nishamwambia vizuri mimi.
Hapana, huyu namwamini hawezi kuwa na fitina.
Na huyu
Hapana, wanakuanga sawa wote, hawananga fitina.
nani amekwambia hivyo?
Sijui mbona hamna respect.
Lakini wewe uishi na wao huku ndani, wewe unatuacha kila siku na wao.
Hii mambo inaonekana niendelee kufanya uchunguzi.
Dad, si hivyo. Huyu Neila, si hivyo kama mamangu, so siwezi mdharau.
We, hizo wanaongea ni ukweli?
Amechukua remote akazima TV mwenyewe.
Na ananiambia ni stima imeenda.
Mimi remote nikazima.
Tulishinda umeshikilia remote wewe, nani amekuomba?
Ni ukweli. Sikiza huyu.
Usimtetee.
Mimi simtetei, nasema ukweli mbele ya Mungu.
Amtetei wala anaongea tu ukweli.
Unajua hii mambo sijui mmeanza aje. Lakini nitafanya utafiti. Nisipate ampei hao watu wangu respect, mkuwe na respect.
Okay, dad.
Lakini kazi yao wanashinda wameketi hapo siku nzima, wao walikuja kufanya nini?
Afanye kitu. Wako tu hapo hapo tu.
Hamwasaidii. Niliwaleta hapa mkuwe mnawasaidia. Si ati kukaa hapa na kuzunguka na remote.
Alafu dad, nikwambie kitu. Leo chakula kimepikwa vizuri, alafu huyu mke wako akasema hataki chakula chenyewe kinaonja vibaya.
Akasema hivyo.
Akakirusha nje.
Umefanya hayo.
Na vile nilifanya kazi ile nikipika hicho chakula.
Lakini naona ni kama nyinyi nitawachunguza sana. Naona nyinyi ni kama mko na fitina mingi.
Ah, sivyo dad.
Mko na fitina.
Ah, sivyo.
Ama ni vipi? Si ni fitina hii?
Leo mtoto wake anavaa nguo tatu siku moja.
Mgani?
Huyu huyu.
Wewe mbona unatumia watu wangu vibaya?
Si watu wengi vibaya bana.
Hiyo tabia ikome wewe.
Sawa.
Hii mambo nitachunguza.
Sawa.
Acha niende.
Eh.
Kuna mtu tulikuwa tumepanga tuonane majioni.
Ehe.
Acha niweke hii simu chaji. Saa kwenu na siku njema.
Okay, tutaenda tukae kae hapa tu.
Sawa.
Okay, dad.
Bye bye.
Bye bye.
Kwaheri.
Okay.
Nyinyi mnafikiria nyinyi kina nani mimi?
Wait.
Ngojeni, utaona.
Mnatusumbua. Hebu na msonge. Ah,
Wewe usimtetee
Hatusongi.
songa huko.
mwanangu wewe. Takuzigua. Haya.
Takuzibua.
Unaitekelea wewe una miaka ndogo hata unatisha nani?
Sina miaka dogo mimi, sina umri wa miaka dogo.
Wewe jione katoto hata una kitu.
Wewe ni mfanyikazi, shida yako ni nini?
Unaambia nani?
Wewe
Mimi naolewa huku, wewe ngoje uone.
unaolewa na nani?
Uonaje wewe?
Hey, ole.
Uolewi huku.
Tafadhali tena nikwambie,
Utashangaa.
Hebu ondokeni.
umekaa mtu leo. Ah, sasa tunaondoka.
Nyinyi
Lakini
Wacha kumguza,
mtoke nje.
Hebu endeni mfanye kazi ya
ni wako, ni wako,
okay, sawa basi, sawa basi,
nyumba.
ni wako.
sawa basi, sawa basi, sawa basi. Sisi tunaondoka.
Nje.
Mfanye kazi.
Tunaenda kuambia dad tunatufukuza kwa
Muone.
Tupikie, mtufulie
nyumba.
Eh.
nguo.
Sawa basi, sisi tunaondoka. Bye.
Endeni.
Bakini hapo. Amkuli leo tuwafunge hapo ndani na amkuli kila kitu.
Tunakula, tunakula.
Mnakula chakula nani? Hatuwapiki. Amjui jiko iko wapi?
Tunakula, tunakula chenye mnapika.
Jiko iko wapi? Amjui. Mtabaki hapo.
Mtapika wenyewe tutakula.
Bye, sikieni hivyo amkuli.
Wewe ndio uko.
Saidia simu michezo.
Lakini mama, tunafaa kumwambia baba kuhusu
Kuna watu tu wachache na wajaweza kujipa hizi pesa.
kenye kimefanyika kuhusu Lilac na Nora, kana kwamba wana mahusiano.
Producer, naomba uweze kunipa majina zao pale juu. Mtazamaji, napatiwa majina za watu na ambao hawajaweza kujipa hizi pesa, watu wachache tena zaidi.
Naona heshima kabisa.
Ndio. Karibu.
Emma Njeri hajapata,
Ya habari ya siku.
Njema.
Naona mmeboeka hivyo.
Emma Chege hajapata, David Muriithi hajapata, Evelyn Nyamokami hajapata, Wangui Mwangi hajapata, Furaha.
Yenye hiyo juu imekuwa kali. Maza nayo.
Mtazamaji, kana kwamba jina lako liko pale, naomba kwa haraka sana uweze kushika simu yako.
Kwani shida iko wapi? Mbona mnaonekana mnaboeka hivyo? Na hapa naona ni kama watu hawajaandaa kitu ya kukula.
Mtazamaji, kana kwamba jina lako liko pale,
Kwani shida iko wapi?
kana kwamba jina lako liko pale.
Hapa naona mkiwa mmeboeka hivyo. Kwani wale watoto wangu wamewafanyia aje?
Ndio, wako na madharau.
Madhara ya nini?
Hawajapika chakula, hawajapiga nyumba deki.
Hakuna kitu wamefanya hapa.
Hakuna.
Na kuna shida ingine yoyote ile?
Ana mahusiano hao wawili, mfanyikazi na mwenyewe.
Wa? Na niliambia huyu kijana wangu Lilak, nilimwambia sijalete bibi hapa, nimeleta mfanyikazi. Sasa hiyo tabia ameanza.
Unaonekana ana mahusiano.
Lakini hiyo inaonekana lazima nifanye utafiti. Acha niwaite wanielezee hii mambo.
Niwaite.
Lilak! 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 Acha niende niwaangalie, niwalete hapa haraka. Sijui mbona wanakaa hivyo. Mtanieleza nini imeendelea. Yaani hapa. Yaani nawaita for more than 20 minutes na mtaki kuitika. Aje sasa. Niambie nini imefanyika hapa.
Wamekwambia nini?
Mmeniambia hamtaki kupiga nyumba deki, hamtaki kupiga chakula, mnataka nini?
Dad, nikuulize kazi ya deki mimi nahusiana naye haji.
Eh.
Alafu osha, tafuta mfanyakazi wa nyumba. Alafu haya anafanya kazi yake, wanachafua wao wenyewe.
Ni nyinyi mnachafua kweli? Wewe mbona mnaonea hao watu wangu?
Ni hawa, ni hawa.
Hawa tu.
Angalia, si ulimwacha asubuhi wakipika deki. Kila kitu kwa shwari. Ni aje sasa imekuwa chafu na sisi tumeishi nje. Sasa ni aje?
Lakini ni kama nakuamini mwanangu. Wanaweza ku By the way na ni kama we.
Ni hawa. Na hiyo nikwambia mali ulimuokota kama bibi yako atakupotosha.
Walai.
Atakupotosha we dad. Na mimi simuiti mama tena.
Hebu acha niende kazini. Kuna kazi ambayo tumeacha leo ilikuwa mingi. Nataka kuenda kuangalia kazi iko aje. Alafu nitakuja baadaye, nitafanya utafiti. Sawa? Nice day.
Okay. Wewe kila siku imekuwa kuripoti kuripoti. Mnaona kweli hii nyumba itakuwa yenu. Hivyo basi
Ishakuwa yetu.
Ishakuwa yetu.
Wewe na nani?
Na kwanza acha nikwambie.
Ehe.
Babako hashajua mna mahusiano.
Una uhakika gani tuna mahusiano mimi na yeye?
Mnayo.
Umeiona wapi wewe?
Kuoa.
Uko na evidence?
Umesema mwenyewe atakuoa.
Hajasikia yeye mwenyewe, wewe ndio umesikia.
Tumeshamwambia kila kitu.
Acha niulize hivi basi, kwani kuwa na mahusiano ni kitu mbaya? Wewe sasa hii upate mtu anakupenda, huwezi pendana naye?
Ngoja nikuulize, uliletwa mfanyikazi ama msichana umeoa?
Ule tu huku keti na kukula ama ulikuja huku kaa bibi ya mtu?
Umenileta huku?
Umekuja huku kufanya nini? Wewe ukuleta huku.
Sasa mjue chuma chenu kimotoni. Na dawa yenu nachemka kitawaramba.
Taramba wenyewe.
Sasa mshaturipoti kwa dada. Je, mna uhakika atatuadhibu sisi? Ni nyinyi tu.
Atanisikiza nini?
Wewe kaa nani huyu mtoto wake?
Mimi bibi yake.
Hey.
Bibi yake wa pili.
Bibi.
Wa pili.
Sasa utasema nini?
Mark that.
Lakini baba namwamini.
Namwamini? Jiangalie.
Wewe kaone ni kwamba uache kuongea wewe, tukiongea sisi.
Wewe usimwongeleshe mtoto wangu hivyo.
Wewe usiniongeleshe hivyo. Wewe mtu wewe ni mbochi
Mtafanya nini?
Babake ako wapi?
hapa.
Mpeleke kwa babake uache kumtafutia mababa za wenyewe huko.
By the way ni ukweli. By the way, wewe mali ulipata huyu mtoto haukuwa na bwana? Ama tu ulilala tu hivi ukajipata kwa na mimba ukamzaa sijui nini?
Ulimuokota?
Ni kweli.
Mrudishe kwa babake huyu.
Wewe kuhusu nini?
Kuna mahali naenda.
Unaongea na huku si kwenu. Wewe kwanza rudi kwa babako.
Shakuwa wa huku, samahani.
Acha nikuulize, wewe wafanya kazi huku? Si ungekuwa na nyumba yako mwenyewe?
Hivi karibuni huyo.
Unalalishwa huku kwa wenyewe. Rudi kwako.
Huku ni kwangu.
Unajuaje hadi huku unalala huko kwa mapipa?
Huku ni kwangu.
Wewe iko hivi. Acha kusumbuana na huyu.
Ah, nini wewe ni mtoto?
Mmempata eh? Na kama ni hivyo basi.
Na mtaniacha.
Fanyikazi na unaturingia.
Waringa nini wewe? Bibi wa pili na unaongea?
Eh.
Jiangalie.
Hupendwi.
Napendwa.
Umefuata pesa, hujafuata mapenzi, tushajua yote. Alafu kwa hapo ukidhani mali itakuwa yako, wajiporosha akili yako wewe.
Mali itakuwa yake.
Fikiria mwanamke tena wewe, nimesikia hujasoma, nenda shule ukasoma.
Hey, mali itakuwa ya mama yote. Ila wewe utaachwa ukiteseka huku.
Hawa ndio wenyeji, hawajui.
Sawa.
Karibu.
Waone.
Mbona nasikia kelele hapa?
Tulikuwa tunaongea na wao tu vizuri.
Mnaongea mkisema nini?
Tunawauliza Kama amekupigia simu hivi
Eh. Najua nimeenda kazi nikapata leo kazi wamesimamisha.
Eh.
Kwani na nikasikia makelele nikiingia hapo kwa mlango. Shida ni gani?
Hakuna shida.
Lakini wewe mtoto wangu anakuamini.
Eh.
Nadhani hao ndo wako na shida.
Hawana shida hata wao wako sawa sawa.
Wako sawa?
Eh.
Kwa hivyo hakuna shida.
Eh.
Kwa hivyo kila kitu iko sawa.
Mimi niko na shida na wao.
Lakini By the way ni ukweli
Gani sasa?
Wananiita mfanyikazi na wamenipata huku.
mwambie.
We mumeza hayo. Hapa sitaki mtu. Mharakishe muende.
Eh.
Nawapea 10 minutes.
Eh.
Sitaki kupata mtu hapa. Yaani nawalete huku na mnaanza kusumbua watu wangu. Aje sasa?
Wendi.
Kuna kitu kaa hiyo.
Siendi mahali mimi.
Ati wendi unaenda saa hii, saa hii, saa hii.
Hatuwapati hapa.
Saa hii.
Tunaondoka sisi.
Nawapea 10 minutes nisipate mtu hapo.
Sikieni hivyo. Pack your things and leave our house.
Nisiwapate hapo waende kabisa.
Hata hawajakuja na vitu wamebeba nguo na baba waone.
Hebu mtu amwache hapo, mtu chezee.
Lakini mama, huyu baba tunafaa kumwekea maji sumu, tumiliki mali yenyewe sisi, halafu mbochi aondoke.
Hiyo mtoto wake tufanyishe mfanyikazi hapa.
Atafanya kazi zote za nyumbani.
Eh. So baba akiingia hivyo tu tuletea maji ya kunywa.
Ndio.
Nimesema aje? Nimewapea dakika 10 muharakishe kuenda. Sijui mnangoja nini hapa.
Tuomba msamaha.
Lakini baba, naomba msamaha.
Eh. Naomba msamaha aje. Unajua yenye mmenifanyia ni makuu sana. Naomba msamaha aje sasa.
Si kupenda kwetu, ni mtoto wako.
Hapana, nimefanya utafiti nikapata ni nyinyi. Hakuna kitu kaa hicho.
Labda wamtetee juu ni mtoto wako.
Siwezi mtetea na mharakishe muende.
Naomba unywe maji kwanza.
Sawa sawa, nitayanywa na maji. Lakini nataka mharakishe kuenda.
Kunywa kwanza.
Rejea.
Waje mwanangu. Hao watu nataka waharakishe kuenda.
Mimi niko poa. Wanaenda saa hii. Wamekupea nini hapa?
Harakishe. Hmm?
Wamekupea nini?
Hii ni maji tu. Hmm?
Nora, harakisha.
Abe.
Waharakishe kwenda.
Na
Paketi hapa hii nazo iko sawa.
baba ya. Kuna kazi nyingine?
Kuna kazi leo unaweza pumzika.
Ah ah, pumzika.
Wewe pita ukapange vitu zako huko kwenye chumba.
Wewe toka, usikii. Haraka.
Wewe fuata mwenzako.
Mbona nasikia hivi kizunguzungu?
Baba ni kuchoka.
Hapana, si kuchoka. Kwani shida iko wapi mwanangu?
Nini?
Nasikia hivi nikiumwa na kichwa, tumbo nasikia ikiniuma.
Nikuongeze maji?
Usiniongeze. Acha niangalie kama nitapata nafuu.
Watasafisha hawa vijana. Ni nini? Ni nini? Baba, Baba, baba ni nini? Baba, nisaidie Nora. Nisaidieni.
Ni nini?
Baba, baba.
Baba.
Mwanangu.
Baba ni nini?
Baba.
Mwanangu.
Baba ni nini?
Baba.
Sidi na simu.
Jameni. Baba. Baba.
Hello, uko wapi? Harakisha mara moja hapa nyumbani. Okay, sawa.
Sukuma hii na huko wewe. Baba.
Baba. Mtoe nje, mtoe nje.
Wewe sikujui usije hapa bwana.
We, bebei babangu vizuri. Wewe ni ngunia.
Baba, baba.
Itakuwa sawa.